Mchezo ngumu. Tulicheza na timu ambao hawajacheza mechi ya kwanza. Sisi tulitoka kucheza siku mbili nyuma na ilikuwa mechi kubwa, mechi ngumu. Kwa hiyo tukasema tukibaki na hiyo matokeo ya mechi ya Simba tutashinda hiyo mechi. Inabidi tuweke matokeo ya Simba nyuma, tupambane na hiyo mchezo. Tukaruhusu bao la kwanza kwa dakika ya mwanzo, lakini tumeendelea na mchezo mpaka tumetoka na ushindi. Kwa hiyo napongeza timu na tutaendelea na kupambana mpaka mwisho wa msimu.
Wewe kama wewe leo umewafunga kwa mara ya pili. Mara ya kwanza mkiwa ugenini mlipata ushindi wa magoli 2-1, wewe ukifunga pia. Leo pia umeshinda. Kwako kama mchezaji hii unaichukuliaje?
Mimi kama mshambuliaji ndo kazi yangu kusaidia timu ya kwanza, na ya pili nitumie vizuri nafasi ambayo nitapata. Nimetumia vizuri nafasi niliyopata. Ukiona mchezo nimepata nafasi moja tu hiyo ya kichwa, na nimetumia vizuri nikapata, nikasaidia timu. Ndio hiyo kazi yangu nimesajili kwenye Tabora. So tutaendelea na kusaidia timu na kufikisha alama nyingi ambao itakuwa hata record ya Tabora United.
Ahadi yako ni ipi? Mmerejesha tayari furaha ya wanatabora, itakuwa ni mwendelezo wa mechi nyingine zinazofuata hasa za nyumbani?
Tutaendelea kupambana. Sisi hatuna nyumbani ama ugenini. Hapo mechi inakuja tunaenda Bukoba. Tutapambana kupata pointi tatu. Sisi tunaambia tu timu tunaenda kucheza nao kwamba wao ndio wajiandae. Sisi tupo tayari kwa kila kitu. Tukiwa nyuma ya bao tutapambana mpaka mwisho. Tukiwa mbele tutazuia hadi mwisho. So sisi tutaendelea na mfumo wetu, tutaendelea na maandalizi yetu. Ya ndio hivyo. Asante sana.
Wa mchezo kwanza, kwako wewe kama mchezaji, hii inamaanisha nini?
Asante sana, asante sana. Kwangu kama mchezaji inamaanisha kwamba nimefanya kitu kizuri, nimeweza kuisaidia timu yangu, lakini inaendelea kunipa hamasa ya kuendelea kujituma siku zote, niweze kuisaidia timu yangu, niwe naibuka kama hivi mchezaji bora wa mchezo, lakini sio binafsi, ni kwa ajili ya timu nzima. Wa wachezaji wenzangu tumefanya kitu kilichokuwa bora, tumeweza kuisaidia timu.
Huko nyuma kwa magoli 3 dhidi ya kinara wa ufungaji bora mpaka sasa. Kwako wewe hii inakupa hamasa kiasi gani?
Siangalii mbio za ufungaji bora, naangalia kuisaidia timu yangu. Na ukiangalia kama kwenye timu yetu kuna wachezaji wazuri, ma striker, mimi ni mshambuliaji wa pembeni, ukimwangalia Makambo naye anafunga anakuja, lakini kikubwa mimi naipa nafasi timu yangu kila siku, na kama mshambuliaji kuhakikisha natengeneza, na nikipata nafasi ya kufunga nafunga. Lakini kuhusu ufungaji bora siangalii, lakini kama inatokea nitapambana niweze kuangalia itakuwaje.
Asante.
Sawa, shukrani.